Sheikh Saleh Ali Sheikh katika sharh yake ameeleza kwa upana neno aljamaa. Zimekuja ahadithi mbalimbali kwa kutumia neno hili la aljamaa, mfano wa hadithi al-iftiraq, sataftariku hadhihi al-umma ila 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Imekuja riwaya asema humul jamaa, isipokuwa kundi moja litasalimika, akasema ni aljamaa. Lakini pia hadithi ya Hudhaifa, talzamu jamaata almuslimin, ulazimiane na jamaa. Nini maana ya jamaa? Kadhalika hadithi aljamaatu rahma, jamaa ni rahma, walfurqatu adhab, na furqa ni adhabu. Nini maana ya neno aljamaa? Ahlul ilmi wametaja maana tofauti za aljamaa. Kauli ya kwanza, wako baadhi ya ulama wanasema aljamaa inakusudiwa as-sahabatu radhiyallahu ta'ala anhum, wanakusudiwa masahaba. Mfano wa adilla zinazoashiria maana hiyo ni hadithi ya al-iftiraq, wasataftariqu hadhihi al-umma ila 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Akaulizwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, ma hiya? Qala ma ana alayhi al-yawma wa ashabi, ni yale ambayo niko nayo mimi leo na masahaba wangu. Kwa hivyo yule ambaye atapita katika yale waliokuwepo wao masahaba na alikuwa huko Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake ataingia katika ufuasi wa kufuata jamaa. Kwa katika maamrisho kama alaikum bil jamaa, jilazimisheni na jamaa, maana yake ni kulazimiana na njia ya masahaba kwa istilahi hii ya kwanza ambayo imetajwa hapa. Na imekuja kauli ya Ibn Mas'ud, alaikum bisawad al-a'zam, ni juu yenu na sawad al-a'zam, yani masahaba na fuqaha, wale mafukaha wa kisahaba. Hii ni maana ya kwanza ya aljamaa. Kwa hiyo tunapolazimisha sasa tulazimiane na jamaa, inamaanisha kwamba tulazimiane na masahaba radhiyallahu ta'ala anhum. Kauli ya pili, wako maulama wanasema aljamaa yuradu bihi ahlul ilmi was sunnati wal athar wal hadith, wanakusudiwa maulama wa sunna na maulama wa hadith, sawaan kanu min ahli alhadithi taalluman wa taaliman, sawa sawa wakawa ni watu wa hadithi kusoma au kusomesha au watu wa fiqh, wanaingia wote katika maana ya aljamaa. Kwa hiyo maana yake tukilazimishwa kushikamana na jamaa, tunalazimishwa kuwafuata wale watu wa hadithi wanaofuata ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wa sallam na sunna kwa ujumla. Na hii maana ameitaja al-Imam al-Khatib katika Sharafi Ashab al-Hadith na al-Imam Ar-Ramahmurzi katika Al-Muhaddith al-Fasil.